Kunazo aina tofauti ya maharagwe yanayofahamika kama legumes kwa lugha ya Kimombo.
Legumes ni jina ya chakula za aina za maharagwe. Ziko mingi, more than 10 types. Aina kama 10 hivi. Kuna maharagwe, kuna mbaazi, kuna njahe, kuna ndengu, kuna kunde. Hizo zote ni familia ya maharagwe. Na maharagwe yenyewe pia iko na aina nyingi kama 10 hivi. Kuna zile nyekundu, kuna zile ziko na maua, kuna zile za yellow. Those are legumes. Na zote zinafanya kazi moja.
Wataalamu wa chakula na lishe bora wanaeleza kuwa maharagwe yamejaa virutubishi ambavyo ni bora kwa mwili wa binadamu na husaidia katika kukuza kinga.
Sana sana legumes iko ni chakula ya kujenga mwili. Pia iko na vitamins, tunasema iko na antioxidant. Vitamins ndio inatupatia kinga tupate, tunaweza jizuia magonjwa. Si kila wakati mgonjwa ikikuja unaipata. Kama uko na kinga mzuri itakuja na utaifight with your antibodies, au utapata hiyo ugonjwa.
Kwa watu walio na vidonda vya tumbo au ulcers, mtaalamu wa lishe bora anapendekeza kuzingatia maharagwe ambayo hayawadhuru kwani kuna aina tofauti.
So it's advisable kama uko na ulcer, si maharagwe yote itakudhuru. Na hata maharagwe kama ikudhuru, unaweza kula vitu kama njai, ukule vitu kama kunde, ukule vitu kama pigeon peas, ukule vitu kama ndengu. Kwa hivyo you can also enjoy your legumes apart from maharagwe itself.
Kwa kuwa maharagwe yana protini, yanaweza kuliwa ili kuleta manufaa sawa na nyama na pia ni bei nafuu.
Tunajua protein inakuanga na vitu zingine hapo ndani. Tuseme kama maziwa tunajua iko na protein inaitwa whey and casein. Ile protein iko kwa maharagwe si ile iko kwa maziwa. Kama ni nyama tunajua iko na heme iron. But ni vizuri ule mtu hawezi afford nyama kula maharagwe atakuwa amepata protein ya kutosha. Kwa hivyo you can also substitute maharagwe na nyama.
Mbali na kuimarisha afya ya moyo, maharagwe hukabiliana na kisukari, japo pia unahitajika kunywa maji mengi ili kuzuia athari zaidi. Ili kupata manufaa yote kutoka kwa maharagwe, hakikisha amepikwa na kuiva vizuri.
Unapopika chakula yako maharagwe ndio ikuwe mzuri, it has to cook well. Ikue it is palatable. Unaweza itafuna mzuri. Alafu ukitaka tuseme kama vitamins, unaweza kula, unaweza kuongeza kama mafuta unakaanga ndio hizo vitamins uzipate vizuri. Na alafu ukule kiasi like a serving